Kero ya mafuta hapa nchini si jambo geni. Hata hivyo, kila kukicha kero hii imeonekana kuchukua mkondo mpya na hivi punde huenda ukawa na athari mbaya kwa wengi.
Sisi tunaona serikali tafadhali wapunguze mafuta ifike around 80, 100.
Kuondolewa kwa ruzuku ya kusaidia kupunguza bei ya mafuta kumefanya lita moja dizeli kupanda kwa shilingi 25, ili hali ile ya petroli imepanda kwa shilingi 20. Ongezeko hilo moja kwa moja limefanya wanaotoa huduma za uchukuzi wa umma kuongeza nauli mara moja. Bei za vyakula pia zinapandishwa, lakini mshahara unaendelea kusalia ule ule.
Mshahara ukipata na kutoa mafuta huku unapata pesa ya kutosha, so inabidi sasa pesa ya driver na ya conductor iende chini. Kwa siku hata ile kujikaza sana unatumia ngiri moja, breakfast, lunch na supper. Ile kitu kujikazia kabisa, hata sio ile three course menu.
Tunaona ugumu sana kusafiri. Unaona kama ni wazazi, kwa sababu watoto wetu wako katika shule za mabweni, inabidi tunapigiana simu, tunaambiana katika ile hali ambayo niliyoko siwezi nikasafiri, itakuwaje? Enda tafadhali unichukulie mtoto uniletee.
Tunafinyika sana kama wahudumu na hatuna la kufanya ila kuongezea nauli. Kwa hivyo maabiria wetu wapendwa ambao wanapanda magari yetu ya kila siku, si kwa kupenda kwetu, lakini hali ilivyo katika nchi na ulimwengu mzima inaonekana.
Kwa sasa kwa yule atakayenunua umeme kwa shilingi 100,000 basi atapata vipimo 39.5, tofauti na awali ambapo angepata vipimo au uniti 45.7. Bei ya mafuta ikionekana kunyosha makali yake kwenye nauli, upande wa umeme nao haujasazwa nyuma. Mkenya kawaida kwa sasa atalazimika kufinyika pembeni kung'ang'ana na ongezeko la bei ya umeme.
He told me in the morning it has gone up by 20%. So it's going to be serious on us.
Hata hivyo, wataalam wa uchumi wameeleza ipo haja ya serikali iliyoingia madarakani kutafuta njia mbadala za kuwafaa Wakenya katika kukabiliana na ongezeko la gharama ya maisha.
We need to see new strategies being put in place on how to manage this commodity called oil or fuel, so that at the end of it all, all of us will benefit.
Kwa sasa macho yote yameelekezwa kwa serikali, hatua itakayochukua kuokoa hali. Milia Kisinya, Runinga ya K24.